Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Naongea na Hagai kutoka Kamsamba City. Leo nimeona nikuletee ujumbe mwema tu. Nilete masuluhisho, suluhisho kuu ambalo litakuwa na vikanuni vidogo vidogo kama 10 hivi. Suluhisho kuu la kusababisha kanisa liwe na sura na picha na muonekano wa Kristo kuanzia kwenye maisha ya muumini mmoja mmoja mpaka anayewachunga, mchungaji, mwinjilisti, mtume, nabii, iwe kwa vyeo, kwa maana mwangalizi, labda askofu, mchungaji wa sehemu, wa parishi, wa jimbo, si mchungaji wa kanda, si askofu wa kanda, msimamizi na watu wengine wote hapo ndani. Ni ushauri tu kwamba tunafanyaje, kwa sababu kuna clip tatu hivi sijawekea marekebisho kwenye YouTube pale. Nenda channel ya Hagai Kamsamba City, Hagai Kamsamba City Solution, utaona pale kuna klipu kama chache. Ya kwanza, kwa nini, sababu inazopelekea kwaya na waimbaji na wanakwaya wasiondoe dhambi kuanzia kwenye maisha yao kanisani na mtaani kwao. Alafu ya pili, namna maproducer na wapiga vyombo vya mziki, hasa mziki wa Injili na wale wachanganya changanya kupiga huwa duniani na mziki wa Mwenyezi Mungu, wanavyoleta ushetani na udunia kanisani na kuondoa picha ya Injili na picha ya nyimbo za Injili na picha ya nyimbo za kumtukuza Mungu kwa kuvaa kwao, kwa kushawishi watu kwaya zivae hovyo na mapambo ya ovyo. Na ya tatu, klipu ya tatu ile tata inasema namna wachungaji na mitume na manabii na wahubiri na wainjilisti na walimu na muumini yoyote ambavyo amechangia kwa kutokemea namna gani, kwa nini hao watumishi, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, wahubiri, walimu, manabii na watu wote na muumini yoyote ambavyo kwa nini hakemei uvaaji wa hovyo na mapambo ya ajabu ajabu yanayoharibu sura ya Kristo na picha ya Kristo na muonekano wa Kristo kwenye maisha ya mtu duniani. Sasa leo natoa ushauri au natoa mapendekezo, sio ushauri kikweli. Sina hadhi ya kumshauri mtu moja kwa moja nikasikilizwa mtu mwenyewe Hagai wapi na wapi, lakini Mungu anasema nikikupa kitu cha kufanya usipofanya kesi ni kwako, utadaiwa. Kwa hiyo mimi kama ambavyo Isaya 56 mstari wa 10 na 12 nasema, inataja wale watu wanaopenda usingizi, wanaopenda kutoa faraja, wanaosema kuna amani wakati hakuna amani, akawaita hao watu ni wachungaji, alafu akawaita wanaitwa mbwa. Kwa hiyo mimi nikaona niwe ni mbwa ninayebweka, maana mbwa yoyote kwa nyumba yoyote kazi yake ni kubweka. Aone jani la mtu limeanguka atabweka, aone mtu mgeni atabweka, aone nini atabweka. Lengo la kubweka ni kutoa taarifa kwamba hakuna usalama. Sasa leo naomba nitoe kanuni kuu moja. Leo naenda kwenye kanuni kuu moja. Kanuni. Leo natoa jambo kuu la kufanya, mambo ya kufanya ili ibada na waumini wawe na sura na picha ya Kristo na muonekano wa Kristo duniani, kuanzia kwenye kanisani na maishani mwao. Picha, yani kanisa, mtu akiona tu huyu muumini, awe anasoma Mathayo mle ndani, au anasoma Petro mle ndani, au anasoma Luka mle ndani, au anasoma Danieli humu ndani, kwa huyo mtu hata bila kusoma kitabu tu, yani hao wanaona hawa ndio akina fulani hao. Ngoja twende. Jambo kuu ambalo nitazungumzia leo litakuwa ni vipengele vidogo vidogo, ni kuweka kanuni, taratibu, kanuni na taratibu na misingi ya kiibada na kimaadili. Kanuni na taratibu na misingi ya kimaadili kwenye muonekano, kwenye mavazi, kwenye mapambo, kwenye huduma za watu, kwenye wito wa watu, kwenye tabia za watu. Sasa jambo la kwanza, ili hizo kanuni zifanye kazi, jambo la kwanza ni kuanzisha kanuni na taratibu ambayo kila muumini lazima afanye maombi. Kila muumini lazima afanye maombi. Kila muumini, sio mchungaji tu hapa anafunga na kuomba peke yake, anafunga na kuomba mpaka anakonda. Hapana, sio yeye peke yake. Kila muumini aombe. Kigezo cha muumini kuwa muumini hapo mahali kiwe ni kuomba, kufanya maombi. Maandiko yanasema ombeni, sio ombeweni na mchungaji, sio ombeni kwa niaba. Ni kweli maandiko yanasema tukiomba kwenye ile Ibrania inasema tukiomba kwa mtu, tukimwombea mgonjwa kwa imani, kwa imani yetu ataponywa, Mungu atamsamehe. Lakini ninazungumzia hapa kuomba.
Maandiko yanasema mkienda na kunitafuta na kuniomba, hiyo nyakati. Kwa hiyo kila mtu analazimika kuomba. Kwa hiyo kuomba kuwe ni kama utaratibu. Kuomba nini? Sio lazima kuandika maombi ya kuombea nini. Huyu mtu awe anajimimina mbele za Mungu. Mungu nakuhitaji. Mungu naomba unyoshe njia zangu, tabia zangu, mawazo yangu, fikra zangu, mipango, namna ambavyo nitakiwa niishi namna hii. Atabadilika tu mwenyewe. Hayo maombi ndio yatarekebisha vingine vyote ambavyo haviendi sawa. Jambo la pili ni kuanzisha kanuni za uvaaji mavazi na yani kanuni za mavazi. Kanisa au ibada au eneo ambapo kutakuwa na mkusanyiko ambao wenyewe wanasema, wenyewe wanaangalia moyo tu, kwenye sura ya mtu hana mpango nao. Kwa kweli wakaacha tu watu wavae ovyo vyovyote vile, haitakuwa sawa. Lazima kanisa liseme pale, muumini anakuja kujiunga au mgeni aambiwe, sisi kuvaa tunavaa mavazi ya hadhi namna hii, tunavaa namna hii, na utaratibu wetu kimaadili kuvaa ni utu na pia kulinda nafsi za watu zisitafakari vitu visivyo. Mtu akivaa vibaya aambiwe uvaaji huo marufuku, usivae tena. Kama jirani nyumbani kwake akarekebishe. Kuna baadhi ya makanisa tulikuwa tunaenda haya makanisa wenyewe ukifika pale una nguo isiyo stahili, wamekaa mlangoni pale, kama ni wa kike wanakuvika kitenge, kama ni wa kiume kuna namna fulani kulikuwa na majoo fulani anakuvalisha. Lengo walikuwa wataki aibu. Kwa hiyo lazima iseme mavazi yanayostahili kwenye ibada, maana kanisa au eneo la ibada ni eneo chuo cha kutengeneza mfumo wa kufikiri, nafsi itulie na akili itulie kuliko maeneo yote. Maana mtu ametoka huko ana madeni yake, amezidiwa, ametoka huko ametukanwa huko, ametoka watoto wamemkera, mama anakuambia naomba ada, naomba kodi, naomba nini, amevurugwa. Akifika ibadani kwa hiyo sehemu ya kutulia, sio tena ya kuvurugwa kwa kuwa na mavazi ya ovyo. Maana kwenye Petro pale inasema watu walivaa mavazi ya kujisitiri na matendo mema na tabia njema na mionekano mema. Huo ndio utakatifu wa kweli. La tatu ni kuanzisha kanuni zinazokataza mapambo ya ajabu ajabu. Kuna watu wanaweka manywele feki hawanawi wiki. Sasa piga mahesabu, kama sisi huku bondeni kuna joto, Dar es Salaam kuna joto na baadhi ya maeneo na joto kali. Mtu ile kuna huku kuna joto, ile jasho lile analipeleka wapi? Alafu huyo mwenye hayo manywele hayo, manywele ya ajabu ajabu haya ameweka humo ndani, marufuku kunawisha kwa maji, yataharibika mpaka uweke ile dawa, na anayekuwekea hiyo dawa mwenyewe anakuwekea dawa, lakini yeye akavaa gloves, inaonekana hakupendi huyo, hakupendi, hajakwambia tu ukweli, hakupendi. Anapenda hela yako, lakini hajakwambia tu kwamba unaathirika kile kitu. Kwa nini yeye kama ni kizuri, kwa nini asifike kwa mikono yake? Kwa kweli lazima iseme mapambo haya marufuku. Sasa kwa mfano nakuta mtu anakemea pepo, anakemea, kuna mwingine kaanguka pepo pale, alafu yeye ana manywele yale hajanawa wiki au hajanawa mwezi, yale madudu yale ameweka pale, na kwambia jasho zote zinaishia hapo. Hivi juzi juzi niliona watu wanayo mawigi hayo, sasa wamesuka huko walikotoka huko wamesuka. Watu wanasema wamependeza, hawajapendeza, eti wamependeza. Mimi nikawa nacheka sana. Wamependeza sawa. Kama wamependeza sawa, kwa mjibu wenu ni unafiki. Unafiki ni kufanya kitu ambacho unaona kwa kweli sio tafsiri yake ilivyo. Imetoka jasho kisawa sawa, lakini wale watu kwa sababu zile nywele alizoweka bandia hazitaki kuweka maji. Sasa piga mahesabu, mtu akae siku tatu siku nne, sijui hiyo jasho anapeleka wapi. Sasa huyo mwenye hayo madude hayo hajanao wiki mwezi, alafu anakemea mwenye pepo. Si atoe hayo matakataka kichwani, yeye ndo ana pepo mkubwa kuliko yule mwingine. Mtu wa Mungu basi naomba twende mbele kidogo. Naomba twende mbele kidogo. Nyingine ni kuanzisha kanuni za kujiunga kwaya. Kwenye kwaya iseme kabisa. Kwenye kwaya iseme kabisa. Mtu anapoingia kwenye kwaya kwanza awe anafanya maombi mara kwa mara, au anavaa vizuri, au ana mapambo, asiwe na mapambo ya hovyo. Yaani mapambo vitu vya kujisumbua sumbua vyote weka pembeni. Lipstick, lip shine, sijui shadow, sijui kunyoa pangi, sijui kiduku, sijui kidude gani, weka pembeni. Ana hivyo vidude, ka pembeni. Ka pembeni. Ka pembeni. Daktari mzuri ni yule ambaye anafanya operation ngumu kwa mazingira magumu mpaka mnafikiri huyu mtu amekufa, lakini baadaye yule mtu anapona. Unasema huyu daktari mzuri. Na daktari mzuri ni yule ambaye anakiingiza sindano Sindano inauma, alafu akaniambia nataka ongezee dawa pale, alafu anakushikia sindano bado ameshikilia iko pale pale, alafu anachukua bomba lingine huko anaunganishia dawa pale. Cheki huo utamu huo. We, nakwambia maumivu makali, lakini nakwambia subiria ndio unapona hivi, anakudunga kichupa cha pili. Lengo upone. Jambo la tano, kuwe na kanuni za mtu kuhubiri na kufanya uinjilisti. Ili mtu awe mwinjilisti iseme kabisa, ili wewe ukahubiri injili useme wewe una uinjilisti, una wito. Moja, uwe umeweza maisha yako. Unavaa kwa gharama zako, unakula chakula kipo cha kutosha nyumbani. Watoto wanalala kwa vizuri, kama unalipa nyumba au una nyumba yako panaishika, kama kodi ya nyumba umelipa kodi vizuri. Sio tapeli, sio mjanja mjanja unadaiwa madeni madeni, umelipa, umekopa pale, umepeleka kule, umepeleka kule. Hapana, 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 hiyo sio injili. Uwe na ushuhuda wa matendo mema sana, au unajitahidi, unapambana. Na wainjilisti wengi hawasemi walipokwama, walipopiga tikitaka. Paulo kama mwinjilisti alitoa kwamba kuna mahali alikwama, akaonyesha madhaifu yake, lakini wainjilisti wengi wanasema tu tunakwambia utaingia jehanamu, utaungua. Ye mwenyewe nyumbani anadaiwa deni, hajaacha chakula, mtoto halali pazuri, chakula chenyewe cha kuungaunga. Hapana. Iseme kabisa kanuni za mtu kwenda kuhubiri. Asiende kuhubiri kama mbinu ya kwenda kutafuta chakula. Kuna watu wanahubiri kwenye magari na baadhi ya maeneo wanakuambia toa, Mungu akuguse, Mungu akuguse ili utoe, ili ubarikiwe. Hapana, hapana, hapana. Ujue huyo nyumbani kubaya, huyo amekimbia anataka kutafuta shortcut ya chakula. Nyingine ya sita, kuwe na kanuni za mtu kushuhudia. Kanuni za mtu kushuhudia. Kushuhudia yoyote kweli nitakuwa ashuhudie, na asishuhudie tu Yesu alisema hivi, yeye alikuwa na tatizo gani? Kama alikuwa na jizini, kama alikuwa anaangalia picha chafu aseme, kama alikuwa mgomvi, kama alikuwa mtukanaji, kama alikuwa na hasira aseme. Hivyo ndio ushuhuda wa kweli, sio kusema Paulo na Petro Yesu alisema hivi. Kuna maneno tutakuwa tuyaangalie kweli, Yesu alisema hivi na vingine, lakini vingine aseme vya maisha yake. Kwenye kushuhudia iseme, awe anaenda akiwa amevaa vizuri. Waswahili wanasema ameoga vizuri tena, alafu hana mapambo pambo haya, hana makando kando kwenye sura yake. Huyo ndo akahubiri huyo, huyo ndo akahubiri huyo. Au amekwamka hatua, huyo ndo akahubiri huyo. Sio unaenda kuhubiri wakati amekaa vibaya mpaka mnaangalia hivi naye mnaabudu naye, hivi naye mnaabudu naye huyu. Unaangalia hivi ni jibu au nisijibu? Ujue huyo tayari ushuhuda umeshaharibika. Unafika pale mahali, sasa unanihudumia mimi, unanihubiria mimi, mbona mimi sijavaa hovyo kama wewe? Tayari ushuhuda unakuwa umeharibika. Kanuni nyingine, kanuni ya saba, iwepo kanuni za mtu kuhudumia kanisa. Anayehudumia kanisa au kwa mfano wale mashemasi na watu wengine, wao ni watu ambao sio matapeli, wameshuhudiwa vizuri, wana maisha mazuri, familia zao ziko vizuri, zimenyoka, watoto wake wanakula, wanavaa vizuri. Iwepo kabisa kwamba huyu ni mhudumu wa kanisa, unaona kabisa. Na uwe na lugha moja, akisema ndio ni ndio, akisema hapana ni hapana. Sio ndumila kuwili hawa wanaangalia upepo. Hapana kitu kama hicho. Kanuni inayofuata ya nane, iwepo kanuni ya mtu kuwa na wito. Mtu yeyote anayekuja anasema mchungaji, nina wito, mimi naenda kuhubiri, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mtume, ni mwalimu, ni nabii, apimwe kwa kuyaweza maisha yake. Moja, ana chakula. Mbili, hana madeni madeni, hana utapeli tapeli, chakula kipo, watoto wanalala vizuri, kama ameoa, kama ameolewa, yaani vipimwe vigezo vya utu vyote. Sio anasema na wito kwa sababu ameona chakula hamna, ngoja akahubiri kule ili apate sadaka za haraka haraka. Hapana, hapana, mtu wa Mungu. Apimwe tu, wito wake upimwe, akae chini ya mtu, afundishwe namna ya kuishi. Ameweza watoto wake, kama watoto wake wako amewashinda tabia, watoto wake na tabia mbaya, akarekebisha watoto wake na maisha yake kwanza akae vizuri. Okay, lengo langu sio kukaripia, lengo langu ni kuzungumzia vikanuni tu vidogo vidogo. Kikanuni kingine cha tisa, nadhani cha tisa ni kanuni za mtu kuongoza ibada. Anayeongoza ibada, kanuni iseme kabisa ya kanisa hilo. Anayeongoza ibada lazima ahudhurie maombi, lazima avae vizuri, asiwe na mapambo ya ovyo, awe ana ushuhuda unaoonekana kwenye maisha yake. Alafu ameweza maisha yake, alafu ametulia, anaendelea kupambana. Huyu ndio atakayeongoza ibada huyu. Siku moja kuta mtu anaongoza ibada, nguo ziko kwenye magoti hapa, akitaka kuinama aokote kitabu cha tenzi kimeanguka, nguo za ndani zinaanza kuonekana. Hapana, hapana, hii sio sawa, hii sio sawa, hii sio sawa. Hiyo haitaitwa kanisa hapo, katakuwa ni kadangulo kadogo kanafuata hapo. Huyo atafute kwa kwenda, huyo aende kwenye disco kabisa, huyo aende huko, aende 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 kabisa, aende haraka sana, aambiwe toka, kavae vizuri. Getini, mlangoni pale na watu wa kuchuja tabia za watu, kuchuja.
Kuchuja kuvaa kwa watu. Kuongoza ibada, aongoze mwenye maisha mazuri, mwenye maombi sana. Yaani anatii na anatii mema na anafuata ibada na anawahi na ana taratibu nzuri. Sio unasema yule hayupo, hata kitu anakuja saa 5 wewe unamweka. Hamna kitu kama hicho. Kanuni ya 10, ziwepo kanuni za mtu mwongofu mpya, kanuni za watu ambao wanamgeukia Mungu, wameamua kuwafuata nyinyi. Ujue mtu yote ukiona anakuja kuokoka, ujue ameminywa pale na shetani au Mungu huko kakutana, au maisha yake akapiga rafu nyingi, ameingia kwenye maisha magumu, ameona ibadani mahali pa faraja. Akija moja, iwepo kanuni ya mwongofu mpya kumfundisha maisha yake namna ya kuepuka dhambi. Asijiunge asipelekwe kuunga kwenye chama cha kina baba, cha kina mama, cha kina nani. Huyu afundishwe namna ya kuepuka dhambi. Dhambi aepuke, namna ya kuepuka dhambi huyu ajifunze. Kama alikuwa mwizi, aache wizi, afanye kazi hii na hii, aache tunaita ushororo, yani aache kuchagua kazi za kufanya wakati hana kitu cha kupiga hatua kwenda mbele. Mwongofu mpya ajue namna kukwepa mitego ya dhambi, mazingira yake na mbinu zake, afundishwe kuwepo kanisani, nyumbani na kazini, au mahali fulani anawajibika anarudi. Sio yuko kwenye soro, he, 1 2, umelala hapo, umeanguka. Hilo sio eneo lake kuonekana hilo. Yuko kwenye mpira wanapigana tu vikumbo Simba na Yanga, anaangalia mpira mpaka usiku. Hapana, bado itakuwa afundishwe kuepuka yale mazingira, kwa sababu yatapelekea afanye dhambi, watatokanana kule. Ukienda kwenye mpira ukitoka salama, una matusi wewe, we bingwa. Tumalize kanuni nyingine ya mwisho kabisa. Kanuni ya mwisho ni kanuni ya mtu kwenye vikundi vikundi vya baba, wa mama, vijana, maombi, uinjilisti, mtume, sijui nini, idara ya maombi, si mziki, idara zozote zilizoko kanisani ziseme, ili mtu aingie humo awe ameyaweza haya mambo 10 ya juu yote, ili la 11 awe ni kama nyongeza, ili awe kwenye hizo idara hizo na vitu vingine, hakikisha ameyaweza maisha yake. Ameweza kwenye maombi yupo, kwenye ibada yupo, hawezi kujipamba vya ovyo, ana ushuhuda mzuri, maisha yake mazuri, ameyaweza. Huyo tunasema sasa, huyu mtu wa Mungu, huyu kwa baba huku akiingia huku ataanzisha moto wa kurekebisha kanisa na kulifanya hata ukienda kushuhudia kikundi cha kina baba, hiyo ni kwa ajili ya watu kujichochea kwenda kwa Mungu, kwenda kwa Mungu, akina mama, vijana, akina nani, sio kufarijiana jamani, haya ni majaribu yanapita, hamna. Mungu awabariki sana. Unaongea na Gaika Msamba City. Naomba comments, mawazo, ushauri, nasema lolote lililo jema kwa ajili ya kujenga na kupeleka. Lengo langu sio nachukia mtu yoyote, najaribu kushauri au kujaribu kusaidia kujenga vitu ambavyo vitasababisha mambo katika ibada yaende vizuri. Bila shaka mchungaji, mtume, nabii, mwinjilisti na ndugu yoyote, ukisikiliza hii video mpe na mtu mwingine. Lengo ni jema. Unaongea na Guy kutoka Msamba City. Bwana awe nawe. Bwana awe nawe. Amina. Okay. Amen.